Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, zimetimia saa 12 majira ya magharibi saa za Afrika Mashariki. Natumai mzima afya popote pale ulipo. Karibu kwenye jukwaa la KTN tuweze kuchambua mambo mawili matatu. Ni takriban miaka 11 ya ugatuzi tangu kubadilishwa kwa katiba mwaka 2010 na kuzinduliwa kwa gatuzi ama kaunti 47. Wakenya wakiwa bado wanajifunza jinsi ya kuelewa na kuboresha utendakazi wa magatuzi. Mswada wa kubadilishwa ama kubadili upya katiba na kuongeza idadi ya kaunti 5 za ziada umeonekana kuibua hisia mseto, baadhi wakiunga mkono na wengine wakipinga, na maoni ya kupunguzwa kwa idadi ya kaunti 47 pia yakipenyeza. Je, mswada wa kutaka kuwepo kwa kaunti 52 utapitishwa na utakuwa na manufaa yapi kwa Mkenya wa kawaida? Mtazamaji, ndio mjadala ama gumzo ambalo tutakuwa tunalipiga hapa ndani ya studio hii leo. Tayari nikiwa na wageni wangu, ninaye Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa Bomachoge Chache. Amesema Chache inamaanisha kusini. Karibu sana.
Asante sana.
Na pia vile vile nimeungana na Mheshimiwa Gideon Mulyungi ambaye ni mbunge wa Mwingi ya Kati. Wote wakiwa ni waheshimiwa kutoka maeneo ambayo yamependekezwa kuongezwa kama kaunti ya kuziweze kujisimamia. Labda tukianza tu moja kwa moja katika mjadala huu, tukianza na mheshimiwa upande wangu hapa karibu Alpha kutoka Bomachoge Chache. Labda kwa nini wakati huu? Kwa sababu wengi wanajiuliza mbona mjadala na mswada huu uweze kuibuliwa sasa hivi na kumekuwa na miaka 11 tukiwa tunaingia miaka 11 ya ugatuzi.
Unajua wakati ni sasa. Na kama si sasa ni sasa hivi.
Kwa nini?
Unajua ukumbuke hii katiba yetu tulitengeneza miaka 10 iliyopita. Sasa hii miaka 10 imeshaisha. Tumeiangalia, tumeitazama, tumeifanyia kazi. Sasa tunaonelea vizuri saa hii tuibadilishe. Tuongeze kaunti zingine ndio watu wengine mashinani wapate haki yao. Unajua ukumbuke kuongeza kwa kaunti ni kuongeza kwa maendeleo. Na kuongeza kwa maendeleo ni kuongeza pesa mfukoni. Because ukumbuke hii serikali ya sasa the Hustlers Nation under mheshimiwa wetu Rais Ruto, lengo lake kuu ni kusema kwamba lazima watu wa chini wainuliwe. Kwa hivyo kama mimi Kisii ni kaunti moja na iko na constituency 9. Imagine mtu kutoka constituency ya mbali kama South Mugirango anasafiwa na gavana mmoja. Kwa hivyo hii ndio wakati mwafaka kabisa ikatwe mara mbili, Gucha ikae na constituency 4, ndio wakazi wote wa hizi constituency wapate services kamili.
Naam.
Hiyo ndio sababu.
Na labda tukizungumza na Mheshimiwa Mwingi ya Kati, Mheshimiwa Gideon, kwa upande wako, Mwingi ni miongoni mwa maeneo ambayo yameorodheshwa kwenye yale maeneo 5 ambayo mwanzoni ndio ya kwanza kabisa kuorodheshwa katika kuongezwa kujisimamia kama kaunti. Labda kwa nini unahisi wakati ni sasa kama alivyosema Mheshimiwa?
Yeah. Unajua siku ya mjinga inaanza mahali ya saa ile ameamka.
Amerevuka.
Na saa ile amerefuka. Kwa hivyo sisi tumesema tuanze safari saa hii ya kupindua hii katiba ndio tuongezee hii counties mpya. Kwa sababu wakati hii katiba ilikuwa inaundwa ilisemekana ya kwamba 80% ndio ilikuwa sawa, 20% haikuwa sawa. Na ndio ile kipindi ingine tulianzisha ile ilikuwa inaitwa BBI. Ilikuwa pia inajaribu kurekebisha, lakini ikaanzishwa vibaya huko juu. Na wakati ilianzishwa sisi watu wa Mwingi, kwa sababu tulionewa wakati hizi kaunti zilikuwa zinatengenezwa, hata kule mashinani watu walikuwa wanasema no Mwingi County, no BBI. Kulikuwa maandamano kule Mwingi. Na tumesema sisi tunastahili kuwa kaunti kwa sababu zile kaunti 47 ambazo zilitengenezwa ile wakati zilikuwa districts gazetted mwaka wa 92. Hizo ndizo ziliundwa counties, ndio ziliundwa counties.
Gatuliwa.
Lakini hiyo wakati kuna district zingine zilikuwa operational, zilikuwa tayari, rais ametangaza, DC alikuwa amepostiwa, alikuwa ameanza kufanya kazi, lakini kimakosa ya serikali hazikuwa zimegazetiwa. Sijui makosa ilitokea wapi.
Naam, nafikiri tutakuwa tunayazidi kuzungumzia kama kulikuwa na makosa na yalikuwa wapi, lakini katika kauli ambayo nimepata kutoka kwenu nyote wawili ni kwamba kwa upande wa Mheshimiwa Bomachoge anasema ni kama mnajaribu kukosoa ugatuzi ambao upo sasa hivi, kwa sababu tayari tumefanya miaka 10 na tumeangalia tukaona yale makosa, na sio kauli ambayo inatofautiana sana na Mheshimiwa Mwingi ya Kati ambaye amesema mjinga ameamka sasa amerevuka.
Mwingi, yes.
Lakini je, wengi wanaiangalia hatua hii ya kugawa ikiwa kwenye njia ya kuleta mgawanyiko na vile vile pia masuala ya ukabila. Labda kwa kulizungumzia hilo, tukianza na Mheshimiwa Bomachoge, unalichukuliaje? Je, itakuwa ni kweli inaleta swala la ukabila, na kwa wale ambao wanahisi hivyo unawaambia nini?
Unajua hakuna ukabila hapa. Tungekuwa tunasema every clan ikiwa na county, hiyo ndio mbaya. Lakini ukumbuke tusiangalie hili swala la county kama ukabila, because hili swala ni la maendeleo. Ukumbuke sasa tuko na county 47. Kwa hizi county 47 tuko na magovernors 47. Tuko na masenators 47 na women reps. Ugatuzi, these are small governments on top of national government. Sasa ukiangalia ni jukumu la maana sana sahihi. Ukiangalia vile tumefanya kazi na kaunti 47, kuna kufinyika mahali. Wengine wetu kama sisi sasa wamefinyika mahali. Kwa hiyo Kisii kuwa na kaunti 9 kuikata mara mbili si ukabila. Kwanza ukiangalia kama sehemu mimi natoka Bomachoge Church, ndio tuko na rasilimali mingi sana za kuokota uzuri. South Mugirango kuna hiki tunaita soapstone. The only substance in the world is found in Gucha, South Mugirango. Ukiangalia constituents kama Bobasi iko na majani chai mingi sana. Kwa hivyo kuongeza kaunti ni kufanya wananchi wanajisimamia kwa maendeleo na vitu vingine.
Na Mheshimiwa Gideon, maoni yako ni yapi kuhusiana na wale ambao wanahisi labda ni swala ambalo litaibua mgawanyiko na vile vile pia masuala ya ukabila?
Vile tumeanza hii mjadala, ni mjadala ambayo iko na scientific formula, sio mambo ya ukabila ama ya nini. Lakini vile umesikia nikielezea, iko ile scientific formula ya vile nimesema 47 zilianzishwa kwa sababu zilikuwa gazetted as at 1992. Okay? Now kulikuwa na hizi district zingine ziliwachwa kimakosa. Hapo hakuna ukabila, tunasema tu hiyo makosa ikosolewe. Kama kuna wengine watakuja na sababu zingine zao, wakuje na Wakenya wataamua, kwa sababu hii mjadala itaenda kwa Wakenya wasikizwe, na waamue, na pengine tuende referendum. Kwa hivyo hakuna ukabila itaingilia hapa.
Naam. Na labda tukizungumzia swala la mchango wa mwananchi wa kawaida ambaye tumemtaja sasa hivi na atakuwa pia na mchango mkubwa katika pia kupitisha mswada wenyewe na kubadilisha katiba iwapo mswada huu utakuwa unaendelea kushika kasi. Na je, katika masuala ya kukusanya ushuru, Mheshimiwa umezungumzia swala la kuwa baadhi ya maeneo yanaweza kujisimamia. Lakini je, hamuoni kama itakuwa inaweka mzigo zaidi, ongeza mzigo kwa mwananchi wa kawaida katika mambo ya ukusanyaji ushuru? Kwa sababu maeneo bunge ama kaunti zikiongezeka lazima tuongeze pia fedha za kuweza kusimamia maeneo haya.
Ni sawa, lakini si hivyo. Sababu nasema hivyo, kuongeza kwa kaunti, pesa yenye inaongezeka kwa budget ni kidogo. Kwa hivyo mzigo wa mwananchi kawaida bado uko. Because mwananchi wa kawaida kila siku anakata ushuru. Kwa mfano, Kisii County tuko na 9 constituencies na tunapokea bilioni 10 kila mwaka. Kwa hivyo tukikata ikiwa mara mbili, sababu hii ingine inaweza kuwa na constituency 5, inaweza pata kidogo juu kutuliko sisi. Sisi tuko na constituency 4. Kwa hivyo ukifanya hiyo kwa ile hesabu ya meza, wanaweza pata 4.5 billion, tunaweza pata 4.5 billion na wao wakipata 5.5 billion. Kwa hivyo ni ile ile bado stake ya kaunti ya Kisii. But sasa inakatwa katikati.
Naam.
Wagucha wapate yao na Wakisii wafanye nini? Wapate yao. Kitu tu inaongezeka hapo ni governor, yani ni current recurrent expenditure for the governor, senator and office of Senator it will be created na women rep. Hiyo tu. Lakini zingine bado zitabaki zile zile. Lakini sasa Kisii hii pesa yote inakuja kwa saa hii milioni 10 haiendi Kisii sasa. Itakatwa mara mbili. Kwa hivyo hakuna mzigo mwananchi anaongezewa.
Mheshimiwa Gideon, gharama hii ya kuongezewa ya kuweza kulipa maseneta wapya kwenye hizi kaunti kama alivyotaja Mheshimiwa Miruka, na vile vile pia nafasi za wanawake wakilishi wadi na vile vile maseneta itakuwa inasimamiwa na nani kama si Mkenya wa kawaida?
Mshahara ya watu watano au wa sita hivi na mwananchi ahudumiwe vyema, sio pesa mingi. Ile tunaangalia hii mswada ni kwamba haitaongeza gharama mingi kwa serikali ya juu, kwa sababu zile kaunti ambazo tunakata tutachukua ile bajeti yake ile inapewa, alafu we do prorata. Kama population ya kama kwangu sasa in Kitui County, Mwingi itatoka hapo Kitui County. Kitui County inapata bilioni karibu 12. Hiyo bilioni 12 ndio ile ile itaenda huko, na ikifika huko nusu itaenda kwa Kitui County, nusu ingine kuje kwa Mwingi County on a prorata basis. Kwa hivyo tuko sensitive tu ile maisha iko vile iko na gharama ya juu. Kwa hivyo hatutaki kuongezea gharama ya mwananchi. Ile itaongezeka ni mwakilishi wao, huyu ndiye ataongezeka peke yake, governor na women rep na senator.
Na seneta.
Yes.
Na sijui kama mtakuwa pia mkiwafuata wananchi, labda mtakuwa mnawahusisha katika hilo, kwa sababu pia si kwamba gharama itaepukika kabisa kama mnavyoeleza. Lakini je, kwa upande wa fedha za kusimamisha maeneo haya, maeneo kadha kadha ambayo yamejitokeza, tukiangalia vile vile eneo la Kuria kule wamejitokeza wakisema kwamba maeneo hayo yana rasilimali za kutosha. Vile vile pia Mheshimiwa Miruka amesema maeneo yako yana rasilimali za kutosha za kuweza kujisimamia bila kutaka fedha za ziada. Tayari ilivyo fedha zinazo mgao unaopewa kaunti hautoshi na lalama zipo nyingi tunaziona. Sijui kama mnahisi mgao huu ukikatwa mara mbili utakuwa unatosha. Hilo ni kwanza. Pili, je, hizo fedha za kuanzisha gurudumu lile lianze kusukumika, kwa sababu iwapo rasilimali zipo lakini kutakuwa na mwanzo kama vile kuweza kulipa hiyo mishahara ya wale viongozi wapya na vile vile baadhi pia ya masuala ya maendeleo yaweze kuwa, ili kaunti iweze kujisimamia kabla ya kusonga mbele. Fedha hizo zitakuwa zinatoka wapi?
Wacha nikuambie kitu moja. Unajua hii nchi yetu kuna pesa mingi sana.
Kweli.
Na ukumbuke the former government ilisema in a day tunapotezanga karibu bilioni 2. Unakumbuka hiyo swali likiibuka serikali iliyopita. Kwa hivyo tukikaa chini serikali yenye iko sahihi naiona kwamba ni serikali iko na maono. Kwa hivyo ukiangalia kwa sasa bado mzigo kwa mwananchi. Tax inaendelea kuongezeka kila siku. Ni vizuri tax ikiongezeka na maendeleo yafanye nini? Yaongezeke. Ukienda katika nchi zingine kama Marekani, hapa nyumbani 1 liter of fuel tunanunua shilingi karibu 200. Ukienda Marekani shilingi 400. Lakini ukiangalia ushuru wa Marekani akikatwa 400 na maendeleo anayoona ni mengi kuliko nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi sina shida kwamba pesa haiko, pesa ni mingi. Kazi yetu tu ni kuhakikisha kwamba hii pesa yenye inapatikana kidogo imetumika vizuri. Swala la pili, na nirudie, tukishakata kaunti ya Kisii mara mbili, unajua saa hii population ya Kisii ni mingi sana. Kama Gucha tukitoa hizo constituency 4 tuko karibu watu nusu milioni. Ukianza kukata ushuru kila watu every sector, hiyo pesa peke yake ikimanajiwa vizuri itakuja. Na ukumbuke pesa yenye national government inaenda kusimamia ni women rep na senator. But for the governor and the other expenses, ukiinclude development, overheads, recurrent expenditure, hizo zote zitakatwa zenye sahi tunapokea. Kwa hivyo mimi naona mzigo wa pesa si hoja sana. Kazi yetu tuchunge pesa mwananchi, tuichunge vizuri, to make sure kwamba maendeleo anayopata ni ile pesa anayokata ushuru.
Mheshimiwa Milyungi, upande wako maoni yako ni sawia na mwenzako Miruka ama kidogo
Yeah. Sawa kabisa.
kidogo mnatofautiana?
Sawa kabisa, kwa sababu unaweza baki na hizi kaunti 47 na pesa ikose kufikia mwananchi, ipotelee hapa kwa hewa.
Nikikupatia example ya Kitui County, ile kipindi imepita hakuna kazi ilifanyika Kitui. Ya, ukienda huko Kitui for the last 5 years nothing. Lakini ukienda nyuma kidogo, ile gavana ya kwanza, ukienda kila kijiji utakuta kuna ma projects ilifanywa huko. Ya. Hiyo wakati tunajivunia, lakini wakati imepita hakuna kitu ya kujivunia. Kwa hivyo inategemea na management. Hata hii TV station yenu inaweza patiwa manager fulani leo ianguke na ipatiwe manager mwingine inuke. Kwa hivyo inategemea na vile pesa itatumika ya mwananchi.
Na umezungumzia Mheshimiwa Miruka swala la kuongezwa kwa ushuru ambalo pia ni swala ambalo watu wengi wamelalamikia katika azma ya kutaka kuongezwa ya kiwango cha ushuru, na umesema ushuru ukiongezwa basi maendeleo yaongezeke. Je, inaweza kuwa azma hii na mswada huu umesukumwa na umepewa msukumo na kuongezeka kwa ushuru ndipo mkahisi labda basi itakuwa pesa zipo za kutosha za kuweza kusukuma mswada kama huu?
Kuongeza ushuru si kusema hivyo. Nilifananisha tu saa hii vile tuko Kenya na Marekani. Lakini unajua, acha nikwambie siri. Hakuna haja tuongezee mwananchi mzigo. Ni vizuri uongezee mwananchi mzigo na umuongezee mshahara. Lakini huwezi niambia unaongeza mkate saa hii na shilingi 20, bado mshahara ni ule ule, hapo hujasaidia mwananchi. Ongeza mshahara, ongeza na ushuru. Kitu kingine, kama saa hii mjadala wa kuongeza kaunti, ukiongeza kaunti kama sasa Gucha, maendeleo itazidi. Unajua ukiwa na maendeleo mingi, watu wengi watapata kazi. Na ukiona watu wengi wakipata kazi, hiyo ni money circulation in the market. The more you circulate money, the more people get stable. Kwa hivyo kwangu si vizuri tax iongezwe kwa mwananchi kama maendeleo hakuna. Wacha iongezwe tax, lakini maendeleo mwananchi hayaone kabisa. Upate shule, masomo ni swali. Si upate mwananchi ana mzigo wa kubeba, uzuri ni mgumu, but maisha huku ni ngumu. Hiyo sasa mimi sitaki hivyo. Naomba tu kwamba kuongezeka kwa matako ya mwananchi kwa kawaida iende sambamba na the government revenue collection.
Naam. Na masuala mengi ambayo yameibuka katika mswada wenyewe ambao wanazunguka, tumeona upande wa Kuria wakitaja kwamba wanahisi kutengwa kama jamii katika kaunti ile na wanahisi kwamba wanahitaji kujisimamia ili kuweza kupata manufaa ya zile rasilimali ambazo zinatoka pale. Upande wa Teso lalama ni hizo hizo na maeneo mengine kadhaa ambayo pia wamekuwa na lalama sawia. Je, masuala ambayo mnayaibua iwapo ni hayo na ni mengine tofauti na hayo hayawezi kusuluhishwa kwenye kikao, mkaketi na wale wahusika na washikadau na masuala yakanyoroshwa mpaka kuwe na mswada wa kuweza kuongeza magatuzi? Tukianza na Mheshimiwa Gideon wa Mwingi ya Kati.
Unajua katika hii katiba tulitengeneza, hiyo maneno ya equal representation ndio ilizingatiwa sana, okay? Na hata wakaongezea marginalized people, even wale watu wako na disability waangaliwe vizuri, lakini kuna sehemu zingine katiba ilitengenezwa hivyo, lakini kuna sehemu zingine kwa implementation ya hiyo katiba sinaonewa, kama vile sasa Kuria inasema inaonewa na hii kaunti ingine mahali iko, na pia kwangu Mwingi ni tuko na constituency tatu, Mwingi Central, Mwingi West na Mwingi North, na Kitui iko na tano. Okay? Already hata hiyo majina yenyewe inakuambia hizi ni mahali tofauti tofauti kwa sababu ya hiyo majina. Na pia gavana kama yule alikuwa ile wakati imepita alipendelea sana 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 pande ya Kitui, Mwingi ikabaki nyuma. Kwa hivyo ndio Mwingi pia inaona imeonewa zaidi na hii katiba, haipendelei hii katiba kwa sababu kama ingepata kaunti yake hakuna mtu angeionea, wangekuwa na mtu yao hapo wanawakilisha na anawapatia huduma na rasilimali ya kutosha.
Na haliwezi kusuluhishwa kwenye vikao.
Mheshimiwa Gideon anasema katiba imechukia mwingi. Sijui Mheshimiwa Miruka una maoni kwamba pia katiba imechukia Bomachoge, na pia kama una maoni tofauti unaweza kuyatoa, lakini je, unahisi vikao vinaweza kusuluhisha masuala kama haya na mswada huu ukawa hauna haja ya kuwepo?
Mimi hapo mimi nampunga mkono. Vikao kwangu ni ngumu sana kusuluhisha sasa, kwa sababu kila mtu unajua hii dunia wanasemanga man for himself and God for us all. Ukiangalia vile amesema kuna kuonewa. Kama saa hii nikichukua example ya Kuria, Mheshimiwa Marwa ni wa kwanza kukuja na hiyo bill. The amendment bill yenye tunazungumzia kaunti yake ni ya kwanza, yangu ni ya pili. Ukiangalia vizuri, ukichanganya Wakuria, of course hii nchi yetu iko na makabila. Kama sasa Migori iko na Kuria na iko na Jaluo. Na nielewa, sisi Wakisii tuko bado Wakisii, but hata tukiwa Wakisii unaweza pata Gucha governor kama ametoka in another constituency, akikaa ofisi rasilimali mingi lazima achukue kwake. Sasa unapata sisi huku sisi tunalemewa hapa chini. Kwa hivyo ni vizuri kuwe na fair distribution of resources, equitable, equity and equality. Ukiangalia vizuri sasa, the more we create these counties, the more tunasuluhisha ili janga la watu wengine kuona sisi tunaonewa, sisi hatuwezi pata kiti kama hii, but hilo sio sababu kuu la hii mswada. Hii mswada kwangu ni kuhakikisha kwamba at least development imefika karibu na mwananchi, na hilo ndilo lengo kuu la ugatuzi. Devolution was measured in the constitution sahi, it was there to devolve funds from the central government to the county government. That means if you create more counties, you create more jobs, you create more development na vitu mingi. Na hiyo sasa ni njia moja ya kusaidia nchi yetu ya Kenya. Ni ile tu wakati huu tuko na shida, our economy is not good. Lakini kuambie rais mwenye hako akizingatia maono mazuri ya kuimprove economy yetu, hata creation of counties will be very easy because availability of money zitakuwa.
Na umezungumzia swala la ambalo limeibuliwa pia na ukaligusia kidogo Mheshimiwa Miruka kuhusiana na watu kuhisi kutengwa na kuachwa nyuma, kubaguliwa, na pia fikiri Mheshimiwa Gideon ameliunga mkono. Je, katika swala hilo halionyeshi kwamba kuna ubinafsi katika uongozi wetu, na ndio swala ambalo linafaa kujadiliwa zaidi na labda kuleta suluhu badala ya kuongeza magatuzi, kwa sababu kama kiongozi atakuwa anatoka sehemu na anahudumia gatuzi zima lakini anapendelea sehemu, basi hakutakuwa na tofauti kubwa, kwa sababu viongozi tutakaowachagua watakuwa wanafaa kuwa na jukumu la kuweza kuhudumia Wakenya wote kisawa. Je, kwa Mheshimiwa Gideon, kwa upande wako, maoni yako, tunafaa kushughulikia swala la viongozi kuwa na uadilifu na kukosa kuwa na ubinafsi, ama kubadilisha magatuzi na kuongeza sehemu hizo?
Viongozi hawafai kuwa na kipendeleo. Ya, kama nimepatiwa gavana ya Kitui County, nafaa kuhudumia Wakenya, watu ya Kitui wote. Kama rais wetu wa Kenya saa hii anatoka Rift Valley, hatuwezi kusema ati sasa rais hatahudumia North Eastern kwa sababu anatoka Rift Valley atahudumia Rift Valley. Hapana, hiyo sio uongozi mzuri. Kwa hivyo siungi mkono hiyo, lakini kuna viongozi wengine ambao ni kichwa ngumu ya na ambao wako na kibinafsi yao, sio uongozi wote wako sawa. Kwa hivyo saa ingine tunaweka viongozi wengine wabaya, na hii bill tumeleta ndio sasa tukosoe hiyo, ndio tuweke sehemu vile iko. Kama kiongozi anatoka sehemu hiyo ambayo ilionewa ile wakati, isiendelee kuonewa mpaka Yesu arudi. Ya? Tunataka kupindua hiyo, na pia rais mwenyewe mwenye yuko sasa, wakati alikuwa anapika kampeni zake akizunguka kuko kila mahali, aliona hiyo shida na amekuja mwingi kwangu mara tatu, na kila mara akifika hapo anasema ile kaunti yenu iliwachwa kimakosa, mkinichagua nikuwe rais wenu nitawapatia hiyo kaunti. Kwa hivyo tunaona hata hii mswada yetu rais mwenyewe ataunga mkono.
Naam. Upande wako Mheshimiwa Miruka, sijui mlipewa ahadi sawia na hiyo na rais ama hamkupewa, lakini je, tatizo lipo katika kuchagua viongozi ambao hawafai, na tukisuluhisha hilo tutakuwa tupo sawa ama lazima tubadilishe maeneo na tuongeze sehemu zingine mbadala za magatuzi?
Unajua sasa, unajua viongozi wenye tunachaguliwa, ukumbuke si wote tuko sawa na hakuna mwanadamu ako kamili, lazima kuwe na kasoro kidogo. Lakini ombi langu kuu ni kwamba at least viongozi sahi tuko tumepewa mamlaka na wananchi, tuwafanyie kazi, tuwe na mioyo safi, tuchunge mali zao. Unajua, acha nikwambie, ni kawaida watu wengine kuwa na makosa. Unaweza pata mtu akiwa kwa position kama ni governor, anaegemea sana upande wa kwao, anaacha mahali ingine. Sasa mi naomba tu kwamba watu wote ujue kwamba when you are elected as a leader, you are serving everybody. Usiwe uko na zile tunasemanga hasira ama some grudges za kwamba huyu hakunisupport, huyu alinisupport. Hapana. Ukiwa katika uongozi, kila mtu akuna hitaji. Hii Kenya, mahitaji yetu yote yanatugusa sisi kama wakaaji wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba kusuluhisha jambo la character in terms of leadership na development, those are two different things. Kwa hiyo maendeleo ni tofauti na shida za kiongozi ni tofauti.
Naam. Naam, mtazamaji, mjadala ambao unaendelea na gumzo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye jukwaa ni kuhusiana na mswada ambao umeibuliwa na Mheshimiwa Marwa Kitayama ambaye ni mbunge wa Kuria East kutaka kuongezwa kwa maeneo matano yaliyopendekezwa kujisimamia kama kaunti ili kuweza kupeleka ile idadi ya kaunti 47 kufika 52. Tunaangalia tu iwapo kuna uwezekano wa hilo kufanyika na manufaa yake kwa mwananchi wa kawaida atakuwa ni yapi. Lakini nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea nitakuwa naendelea na mjadala huo hapa ndani ya studio. Siende mbali.